Wema huzaa wema. Ukizoea kutenda mema inakuwa sehemu ya maisha yako na utafurahia kutenda mema siku zote. Tarehe 13 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Edward Muungamadini. Edward alizaliwa mwaka 1004 nchini Uingereza. Alikuwa mwana wa Ethelred, mfalme wa Uingereza, na Emma Malkia. Edward alikuwa mwema tangu utoto wake, akisifiwa sana na watu, hata walimuita malaika wa ikulu. Zamani hizo watu wa Denmark walishambulia Uingereza na Edward ilimpasa kukimbilia kwa mjomba wake aliyekuwa akikaa Normandia, Ufaransa. Maadui wa Denmark waliiteka nchi na baadaye Edward alirudi Uingereza, na baada ya mfalme Harthacnut kufariki dunia akatawazwa kuwa mfalme, akashangiliwa na watu kwa furaha kuu. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 40. Edward alikuwa mtu wa sala na matendo ya huruma. Changamoto alizokumbana nazo katika miaka ya nyuma zilimuimarisha hata akaweza kubeza mambo ya ulimwengu na akazama katika kuwaongoza watu wake kwa upole, haki na busara. Alifungua tena zile monasteri ambazo hapo awali zilikuwa zimefungwa na aliweka sheria kuwa shule za kanisa ziongozwe na makreli. Aliongoza kwa miaka 23 kwa amani na akaleta ustawi mkubwa katika nchi yake. Alijenga upya kanisa zilizobomoka. Alifuta kodi zilizokuwa zinaumiza wananchi wanyonge kwa miaka 38. Alitunga sheria nzuri za kuongoza nchi na muda kidogo mambo yote yalitengemaa na nchi ikarudi ya amani kama zamani. Kwa kushauriwa na wazee wa nchi, alioa kijana mwanamke mzuri jina lake Edita. Hawakudiriki kupata watoto. Mtakatifu Edward alikuwa mkarimu sana kwa wagonjwa na maskini. Aliwasaidia wote kwa furaha. Alijenga monasteri kubwa kule Westminster. Akiwa kitandani kabla ya kifo chake, Edward alipata maono kuhusu utawala wa Uingereza siku za usoni. Anasema, maadui wa Uingereza watakapozidi, Mungu katika hasira yake atatuma malaika wabaya ambao watawaadhibu kwa mateso mengi ya njaa, vita na maradhi, na kutenganisha tawi na shina lake. Lakini mwishowe Mungu kwa huruma yake bila msaada wa binadamu atarudishia mahali pake na tawi hilo litachipua na kuzaa tena matunda mengi. Jambo hili lilitokea wakati wa utawala wa Mfalme Henry wa 8 alipojitenga na kanisa Katoliki mnamo mwaka 1534 na Uingereza ikatawaliwa na Waprotestanti mpaka mwaka 1850 wakati Papa Pio wa 11 alipoanzisha tena kanisa Katoliki nchini Uingereza. Edward alifariki dunia tarehe 5 mwezi Januari mwaka 1066, juma moja tu baada ya monasteri ya Westminster aliyoijenga kuzinduliwa. Akazikwa katika kanisa la Mtakatifu Petro la monasteri ya Westminster nyuma ya altare. Yeye huitwa Mtakatifu Edward Muungamadini kwa sababu maisha yake yote yalikuwa mfululizo wa matendo ya kushuhudia imani yake kwa Kristo. E Mtakatifu Edward Muungamadini, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.